Mtazamaji wa Cawabe Media, tuko na my brother hapa El Mando, au sio bana? Tutafahamu mengi sana kutoka kwake kutokana na mambo ambayo yamehappen kwenye kiwanja cha burudani. Mzee wangu, kwanza ni aje?
Inakuwaje mzee?
Shwari kama kawa.
Unyama kabisa. Full mzee wangu.
Kwanza mwaka 2026 kwako kumeanzaje?
Mi kwenye upande wa kiburudani 2026 umeanza vizuri, ila 2025 iliisha vibaya. Wote sisi unajua sisi ni wadau wa burudani bwana.
Wa burudani ndio.
Kwa hiyo ili tuendelee pia kufurahi tunapoona pia mapatna, wadau wengine wanamaliza mwaka kwa furaha na wanafanya kazi kwa furaha ambao ni wasanii.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Hivi hata mashabiki tuone mashabiki wako happy, kwa sababu unajua vyote tunafanya hivi ni kwa sababu yao ambao wanatutazama.
Wako wapi ya?
Kwa tunapoona vitu fulani havijaenda sawa, wasanii na mashabiki sisi lazima tuguse.
Yes.
Kwa maana yake ni kwamba sisi cha tunachotakiwa kushukuru tuone kwamba tunachotaka kufurahi kuone kila mtu yuko happy.
Kidogo inatupata.
Kwa unapoona mashabiki hawako happy, wasanii pia hawako happy, mimi naona kama mwaka uliisha vibaya, lakini ulivyoanza umeanza vizuri kwa sababu tumeanza kuona matunda nini.
Yes. Ulisha vibaya ndio.
Yes.
Yes. Sawa mzee wangu, mimi kilichonileta hasa kwako, natamani tuanzie hapa, nipate view yako. Hivi ni sawa kumsema mgonjwa akiwa anauma hasa kwa mabaya?
No, sio baya. Sio sawa.
Sio vizuri.
Yeah, sio vizuri.
Yes, nimekuuliza hivi kwa sababu tumeona hapa wiki kadhaa nyuma Dudu Baya kuna namna fulani alikuwa anamsema vibaya mkubwa. Japokuwa kwa sasa hivi amekaa kimya. Kwa upande wako ile haijakaa vizuri hasa, na pengine labda ungemshauri nini kama ungepata nafasi ya kumshauri?
Yeah. Mimi ningemshauri kitu kimoja, malipo ni humu humu.
Yes.
Ushaelewa?
Yes.
Malipo ni hapa hapa duniani. Hilo la kwanza. The way unavyomfanyia mwenzio ubaya, wala Mwenyezi Mungu waga asubiri mpaka tufe unasema malipo talipo kule.
Yes. Yes.
Malipo yanafanyika hapa hapa.
Hapa hapa duniani.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, kila mtu ana mapungufu yake.
Ndio, ni kweli.
Inawezekana anamsema mkubwa alishawahi kufanya mapungufu mistake nyuma. Lakini leo hata tukianza kumuuliza Dudu Baya, brother, yeye kakamilika mzee?
Hapana.
Hajakamilika eh?
Yes.
Na yeye analalamika kuna watu walishawahi kumfanyia ubaya, si ndio?
Yes.
Dudu Baya anavyolalamika kuna watu walishawahi kumfanyia ubaya nyuma, siongee kwa ubaya.
Yes.
Ila kama anavyoumia na yule anayemsema pia inamuumiza.
Na yes.
Umeshaelewa? Sasa tusiendeleze chain ya kuumizana.
Yes.
Yaani tusiendeleze chain ya kukandamizana.
Ndio.
Kama anaona alifanyiwa vibaya nyuma, yeye anachotakiwa kufanya, anatakiwa kutengeneza dunia mpya. Umeshaelewa?
Yes.
Kama hataki vile vitu viendelee kufanyika, yeye anatakiwa kuwa wa kwanza kuvibadilisha.
Yes.
Atavibadilisha vipi? Kama kuna mtu alimfanyia ubaya, usilipize ubaya kwa ubaya. Lipize ubaya kwa wema.
Kwa wema.
So yeye anachotakiwa kuwaambia watu, si mnaona mimi nilifanyiwa vibaya?
Yes. Ndio.
Sasa mimi namfanyia mtu vizuri ili nyie mjifunze, si ndio?
Vizuri. Yes. Ndio.
Mkubwa Fella alikuwa na mapungufu yake anavyoeleza yeye, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yeye anafanyaje kuonyesha mavijana wanaokuja kwamba yo hata kama tunafanyia ubaya, tufanyie, tulipizane watu uzuri ili dunia yetu ya kesho iwe dunia nzuri zaidi. Alafu kwingine Dudu Baya anazungumza, mimi nilikuwa najua kafanyiwa yeye.
Ndio.
Unajua mtu unapata confidence kama wewe ndio umefanyiwa, kumbe watu wengine wamefanyiwa.
Kumbe watu. Yes. Yes. Yes.
Atajuaje? How sure you are kwamba wale watu hawajaombana msamaha, si ndio?
Yes.
Anawataja sio kina Juma Nature, una uhakika gani kama Juma Nature hajamuomba msamaha mkubwa, si ndio?
Yes. Ndio.
Akina Slay si nani, una uhakika gani Slay hajamuomba msamaha mkubwa?
Yes.
Anamtaja Kayumba. Kayumba mwenyewe kaposti pale kasema alienda kumsalimia, hawapigi picha.
Lakini hawapigi picha.
Sasa wewe unamsema Kayumba kafanyiwa vibaya, then huyo unaosema alifanyiwa vibaya, yeye anaenda kumsalimia huyo.
Yes. Yes. Yeah, anasema. Yes.
So maana yake ni kwamba ajue kwamba hii dunia wanasemaga karma is a bitch.
Yeah.
Mimi natumia hiyo kauli, yaani karma huwa inakurudia wewe na ukimfanyia mtu ubaya.
Yes. Yes. Ndio.
Dudu Baya hatusemi kwamba ana matatizo, tunachosema hivi, atapitia kwenye wakati wa uzeeni na yeye akipitia wakati wa uzeeni atokee mtu awe anamchapa tu, umeshaelewa?
Yes. Anamsema vibaya. Yes.
Atajisikia vizuri, umeshaelewa?
Yes. Yeah.
Kwa hayo ndio maneno ambayo mimi naweza nikamwambia Dudu Baya.
Sawa mzee wangu. Sasa hapo hapo kwenye swala la Mkubwa Fella limeanza takriban wiki kadhaa nyuma hapa. Maneno yamekuwa mengi sana. Pengine ni kwa nini hasa watu wanamlaumu sana Diamond Platnumz kwamba kuna namna amsaidii, kwamba Diamond peke yake ndio anatakiwa kumsaidia Mkubwa Fella na sio watu wengine?
Inawezekana watu wanamlaumu Diamond. Actually sidhani kama wanamlaumu, wanajaribu kumshurutisha, kumpush.
Yes, yes.
Ni kwa sababu ndio alikuwa mtu wa mwisho au msanii wa mwisho kuonekana na nani?
Na Fella.
Na Fella. Yaani sana wewe uko na mtu fulani, alafu huyo mtu, yani mtu wa mwisho alikuwa naye wewe. Baada ya kutembea mita kadhaa akapata shida.
Pata shida.
Unahisi atakayeulizwa nani?
Wewe uliokuwa naye.
Hata ukipata tatizo sasa hivi, labda umepigwa au kuna mtu kauawa, hata polisi wanapoenda kufanya upelelezi wanaenda kuishika simu, wanaangalia last call.
Lazima waangalie last. Yeah.
Unaelewa kwamba nani alimpigia simu wa mwisho?
Yes.
Huyo aliyompigia simu ya mwisho tumpigieni, ilikuwaje, wamemalizana naye vipi?
Yes.
Maana yake ni kwamba mtu wa mwisho kuonana na Mkubwa Fella au kufanya kazi na Mkubwa Fella alikuwa nani?
Diamond.
Diamond. Na ndio maana watu wajaribu kupush, wanamwambia wewe, sisi kwa mfano watu wengine walikuwa hawajui kama Mkubwa Fella anaumwa, si ndio?
Yes, ni kweli.
Wewe unajua kama Mkubwa Fella ameacha kufanya kazi na Diamond?
Hapana.
Unajua bado unaendelea?
Yes.
That's why watu wanampush kwa sababu wanajua wewe si meneja wako.
Yeah.
Mbona meneja wako anapata shida alafu huko kimya?
Ndio, ndio.
Ndio kitu ambacho watu wanapush. Sio kwamba wanapush kwamba Diamond pekee ndio amsaidie. Kwa taja kina Juma Nature. Juma Nature wameshaacha kufanya kazi na Mkubwa Fella lini?
Muda sana.
Ya Moto Bendi wameacha kufanya kazi na Mkubwa Fella lini?
Muda sana.
Si ndio? Akina Temba, akina Chege.
Yes.
Mtu wa mwisho ambaye alikuwa anafanya kazi na Mkubwa Fella nani?
Ni Diamond.
Ndio maana watu wanajaribu kupush kwa sababu wanamwambia yo, wewe si ulikuwa naye mtu wa mwisho wewe? Sasa mbona kama umekaa kimya na wakati mzee anapata shida? Kama wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho, tunataka tukusikie.
Yes.
Yeah. Ila sio kwamba Diamond pekee yake.
Sawa El Mando. Pengine labda kwa nini bi mkubwa yeye alivyohojiwa kwa mara ya kwanza, kitu cha kwanza kusema ilikuwa ni malalamiko, kutoa malalamiko kwamba kuna namna yoyote ile watu walikuwa wamsapoti kwa vile ambavyo inastahili.
Nani?
Bi mkubwa mke wa Fella, yani wasanii.
Kwamba alikuwa msapoti mkubwa.
Manake kauli yake ameanza kwa kulalamika kwamba wamenitenga, waje wapokee simu na vitu kama hizo.
Clip ya kwanza ukiisikiliza hajatuma malalamiko.
Yes.
Aliulizwa. Unajua unapoulizwa nahisi yeye alijaribu kuwa mkweli. Wakati anaulizwa akasema, akaulizwa watu wa karibu wasanii, akasema hakuna wasanii ambao wanasaidia.
Yeah. Wanasaidia.
Lakini ingekuwa ni malalamiko, angeshaanza kulalamika toka kitambo.
Yes.
Mimi kwenye upande wao acha niwe mkweli. Ingekuwa ni miaka ya nyuma, lakini Mkubwa Fella akaanza kuumwa kitambo.
Yes.
Tumekuja kuona simu juzi. Kama alikuwa ni mtu wa kulalamika, manake angeanza kulalamika toka zamani.
Toka zamani.
Lakini juzi ndo kaulizwa kwenye interview, yeye kaongea ukweli. Hakuna msanii anayesaidia, na sio kwamba naomba wanisaidie, ila anazungumza ukweli.
Yes.
Diamond akaulizwa vipi kuhusu Diamond, na akaulizwa vipi kuhusu Diamond kwa sababu Diamond alikuwa msanii wa mwisho kufanya naye kazi kabla Mkubwa Fella kuumwa.
Fanya naye kazi. Yes.
Kwa lazima watu wamuulize vipi kuhusu Diamond.
Yes.
Ndo akasema Diamond alikuwa anasaidia mwanzo nyuma, ila sasa hivi hapokei simu kabisa.
Anasaidia nyuma. Yes. Ameacha.
Hajasema Diamond nakuomba msamaha. Hajasema Diamond naomba njoo nisaidie, ila ameeleza kwamba Diamond sasa hivi hapokei simu.
Simu.
Umeshaelewa? Ila hajatuma malalamiko.
Yes.
Umeshaelewa ndugu yangu? Kwa hiyo pia watu lazima wajue kwamba sio kwamba yule bi mkubwa alikuwa analalamika, bali alikuwa anawaambia watu situation ilivyo.
Yeah. Ndio.
Umeshaelewa?
Yes.
Yes.
Sawa, kwa namna ambavyo wewe umeingia chimbo, kwa sababu niliona unasema kwamba unaingia chimbo kwenda kutafuta ni sababu zipi hasa ambazo zimempelekea Diamond Platnumz kutotoa msaada au kusitisha huduma ambayo alikuwa anaifanya. Pengine sababu ni nini hasa?
Mimi baada ya kuingia chimbo, of course ni labda niwe tu mkweli. Mara ya kwanza niliingia chimbo kwa upande wa Diamond, lakini baadaye nikaja kufuatilia na upande wa pili kujua shida nini.
Yes.
So baada ya kufuatilia pande zote mbili, mimi kitu ambacho nimekuja kugundua, kila upande una makosa.
Kila upande una
Upande wa Diamond wana makosa, upande wa huku pia kuna makosa ambayo sio Mkubwa Fella kafanya, watu wa karibu kama mke, mshaelewa.
Watu wanamzunguka.
Mfano ya kitu mistake ambayo kaifanya ni ile kumlalamikia Diamond. Mshaelewa? Kwamba Diamond apokei sasa hivi simu na wakati anajua msaada sio lazima.
Sio lazima.
Mshaelewa? Alafu yule sio baba yake Diamond. Yule alikuwa ni mfanyakazi mwenzake kwa sababu watu wameajiriwa na Wasafi.
Yes.
Mkubwa Fella ameajiriwa Wasafi, Diamond kaajiriwa Wasafi.
What's up?
Ile ni kampuni na ni taasisi. Kwa watu wote wanaofanya kazi pale ni waajiriwa wa ile kampuni.
Ndio.
Kwa wote walikuwa wanapata hela, maana yake wanapata mishahara au wanapata malipo.
Yes.
Kama unapata malipo na sasa leo wewe unalipwa mshahara na bosi wako, ukaumwa. Si ndio? Una haja kwenda kumlalamikia bosi wakati unalipa mshahara? Maana yake hela unaolipwa wewe lazima utengeneze mazingira ikusaidie, si ndio?
Saidie kwenye engo zote.
Huwezi kulalamika, si ndio?
Yes.
So maana yake ni kwamba anapomlalamikia Diamond wakati anajua huyu alikuwa ni watu wanafanya kazi na kila mtu ana malipo yake, hapo ndo mistake aliyoifanya.
Nilikosea.
Anataka kuonyesha jamii kwamba Diamond anisaidie, wakati Diamond sio yule, sio mzazi wake.
Yes.
Angekuwa analalamika kwamba kuhusu mtoto wake labda wa kiume au wa kike kwamba huyu amefanikiwa lakini amsaidii babake, watu wangemuelewa.
Amsaidie babake. Yes.
Lakini huyu ni mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi. So hiyo mistake ya kwanza ambayo aliifanya upande wa bi mkubwa, ndio maana Diamond pia akakasirika.
Alifanya bimbo.
Unaona? Maana kama mnataka kunishirikia mimi babangu, mshaelewa, nishasaidia, nishatoa hiyo mwanzoni, mnataka nifanye nini?
Yes.
Mimi bwana nimechoka. Mshaelewa, anaweza akatoa sababu kwamba mimi nimechoka kusaidia.
Nimechoka.
Mshaelewa? Ukija kwa upande wa Big au wa Diamond, mistake ambayo kaifanya ni kumsusia yule mzee. Umeshaelewa? Yaani kususa. Na wakati taarifa ambazo mimi baada ya kuuliza mara ya mwisho Diamond kwenda kumsalimia yule mzee, ilikuwa ni mwanzoni kabisa wakati mzee anaanza kuumwa.
Kati hajazidiwa zaidi. Ndio mara ya mwisho Diamond kwenda. Lakini pia nikauliza kwa nini Mkubwa Fella alikuwa anampigia Diamond simu? Wakaniambia Mkubwa Fella alikuwa hapigi simu kwa Diamond kuomba hela. Mkubwa Fella alikuwa anapiga simu kwa Diamond kutaka kusikia sauti yake kama mtoto wake. Kwamba mbona Diamond haji kunisalimia? Mbona Diamond anipigii simu? Hebu mpigieni. Umeshaelewa? Kwa hiyo wanakusema hebu mpigieni. Diamond apokei. Lakini zile simu za Mkubwa Fella sio zilikuwa za kuomba hela. Na tunakumbuka Mkubwa Fella aliacha ana baa yake kule ambaye anaendelea, ndo mke wake anaiendesha. Unaona clip unasema mke anaenda baa, eh? Si ndio? Sasa zile clip baada ya kupeleleza nikagundua kumbe yule mama anaenda kusimamia ile baa ili apate hela akamhudumie mzee. Watu wakimuona wanamrekodi, wanampiga picha, wanasema yuko baa, kumbe yuko ofisini ili kutafuta hela za kwenda kutafutia chakula, si nauli na nini. Kama unavyoona watu wanasema watu wamsaidie, atapataje hela? Kwa maana yake ofisi ambaye ya mume wake alifungua ambaye ni baa, si ndio? Inabidi yeye aisimamie ili endelee kumtengenezea kipato, aendeshe familia. Sio kwamba alikuwa anaenda baa. Inawezekana akaenda baa akanywa moja mbili, huwezi kumzuia, si ndio? Sio kitu kibaya. So Diamond why haendi? Hilo swali la kwanza, eh?
Hilo swali lingine, yes.
Si ndio, eh? Kwa nini apokee simu? Kwa nini kupokea simu kubwa? Na mkubwa anaambiwa, anasema mpigieni mwanangu Diamond hata nisikie anasemaje. Anipe nifariji. Kwa unaweza kupokea tu, oh mkubwa, shikamoo. Utapona baba. Nini nini nitakuja nitakuja, hata ukiendelea kumdanganya. Kuna hope anaipata, eh?
Anajua tu.
Sasa ndio wanavyosema kwamba wao alikuwa anapigiwa simu na sio kwamba mke alikuwa anampigia simu. Mkubwa. Mkubwa Fella ndio alikuwa anasema mpigieni au mpigie kupitia simu yangu. Bigi apokee?
Apokee.
Apokei. So issue zitengenezwa tofauti kwamba labda alikuwa anaomba hela. Kwa taarifa alizozipata, sio kwamba mimi nathibitisha, sio kwamba alikuwa anaomba hela. Issue iliyopo ni kwamba alikuwa anapiga simu kutaka kusikia sauti ya Bigi. Kwamba kama mtoto wako, sababu ameishi kama mtu na baba yake mzazi. So maana yake ni kwamba unapokuwa pia hakusalimii na usikii sauti yake, kuna muda unamisi kumsikia. Umeshaelewa? Wasanii wengine wanaenda kumsalimia. So issue ni kwamba kwa nini Diamond haendi kumsalimia mkubwa? Hilo swala la kwanza. Kwa nini upokee simu?
Ndio.
Hawajaomba hela, wamesema sio hela. Wewe pokea simu. Shisha leo na mtu ulivyofanya naye kazi vile, kwenda kumsalimia sio shida mzee.
Yes, sio
Kama hutaki kurekodiwa, nenda usiku. Nenda usiku, nenda na gari yako papo na paki pale, baba, shikamoo, nimekuja kukusalimia, utapona. Ndio kitu ambacho watu wanajaribu kuhoji. Je, kulikuwa na ugomvi kabla ya mzee kuanza kuumwa? Si ndio? Why? Ndio kitu ambacho mimi baada ya kufuatilia zile simu, kwa nini mke analalamika? Ndio nikapata taarifa mwanamke analalamika, sio kwamba analalamika kuomba hela, analalamika mkubwa sometimes anamisi kumsikia Diamond, anataka kumsalimia. So umeshanielewa? Kwa baada ya kuuliza nikajua upande wa mwanamke kuna mapungufu, lakini upande wa Bigi pia kuna mapungufu. Yule ni Mkubwa Fella. Kwa mfano tuseme kakosea mwanamke, anachotoka kufanya Diamond ni nini? Kwa nini asiende kumface mkubwa?
Yaani anabidi amalizane na mkubwa, sio?
Yes, kwa nini wewe umeona labda mke wake anazingua, si ndio? Wewe why usimface mkubwa? Kwa sababu yule ndio mtu ambaye ulikuwa unafanya naye kazi. Mface, mwambie baba, mbona moja mbili tatu mimi sijapenda. Hebu mwambie basi mama. Umeshaelewa? Why asifanye hivyo? Ndio maana nikasema pia Diamond ana mapungufu yake.
Ana mapungufu yake.
Umeelewa ndugu yangu?
Yes.
Yes.
Sawa, sasa hapo hapo kwenye mapungufu, pengine ni kipi ambacho kilitokea hasa ambacho kikamkasirisha Diamond tofauti na kulalamikiwa, kwa sababu hizi lawama zimekuja hapa mwishoni mwishoni. Pengine kuanzia huko mwanzo alimhudumia afu akaacha, sababu ya kustop.
Akaacha. Aha. Sasa mimi naeleza refer, yani na refer.
Yes.
Sisemi kuthibitisha kwamba ni kweli, bali nafanya reference baada ya kuambiwa.
Ndio. Na refer.
Ni kwamba Diamond wanavyoniambia au wanavyosema, Diamond Mkubwa Fella alivyoanza alipelekwa TMJ, hospitali ya TMJ, Temeke, nani Mikocheni pale.
Ndio. Mikocheni, yes.
Yes. Kwanza alikuwa kliniki iko Temeke kule Mbagala. Kaenda kumchukua akamleta TMJ. TMJ alipopelekwa akamhudumia pale. Ikapata issue ya kwenda Dubai, nani India, kwenda kumtibu. Kwa Diamond akagharamikia watu wanne, si watatu, si watano. Akatoa nauli kila kitu kwenda kule na hela ya pocket money kama milioni 20, na kuna mtu mwingine akaongezea 20 kawa 40. Wakaja Tanzania, walivyokuja Tanzania akawa anatuma pia hela ya kumtibu, lakini baadaye su mwanamke kaja kwa wanavyosema wao. Narudia tena na koti wanavyosema wao, kuna ruti mwanamke akaonekana Dubai, su mwanamke anaonekana analewa, su mwanamke anaonekana yuko Vibokata, Diamond akamind. Alafu mwanamke akaja kuongea akasema anayesababisha tusisaidiwe ni Diamond, kwa sababu watu wengi wanaamini Diamond ana hela.
Diamond anaweza kufanya yote.
Sasa kwa nini sisi tukusaidie na Diamond yupo? So mke akawa analalamika, huyu ndo anasababisha tusisaidiwe, laiti singekuwa yetu tungesaidiwa. Diamond akakasirika akasema, kumbe mimi na wazuie nyinyi msisaidiwe.
Basi ngoja nisisaidiwe ili wengine wasaidie.
Na rifaa, narudia tena, na rifaa nilichoambiwa.
Yes.
Akasema basi kama nyinyi mna watu wa kusaidia, basi wakawasaidia, mimi siwasaidii. Umeshaelewa?
Yes.
Kwa Diamond akakasirika akawa apokee simu. Hiyo ndio ilikuwa sababu. Lakini mimi baada ya kusikiza pande zote, of course ni sababu nzuri, lakini sababu nyepesi. Kitu ambacho kama unaona mama anaenda Dubai anakula bata, wewe why usimface Mkubwa. Na kingine kilichomuuzi Diamond nisikia alitaka yeye akamsimamia yani kwenye matibabu, lakini wale kule wakakataa.
Familia.
Kakataa. Akasema hapana, kwa anahisi kama wanakataa ngoja nimwachie. Hivyo ndo sababu ambayo mimi napewa. Mimi sina uthibitisho kwa sababu mimi sio Diamond. Mtu pekee ambaye ana ukweli huo ni Diamond. So hizi ni taarifa ambazo unaelezwa.
Watu wanatoa. Na pengine labda tunaweza tukasema sababu ya hayo yote ni kutokana na watu kupewa pesa mkononi. Yaani pesa ndio imesababisha.
Ya, na nilisikia kwamba Diamond baadaye alikataa kutuma hela akawa ananunua dawa. Kwa mke akisema dawa, Diamond ananunua dawa, anapeleka dawa.
Inanunuliwa dawa moja kwa moja.
Wanavyodai wao. Yule mwanamke akawa yani akamind, yani kwamba wanavyodai wao sasa. Yule mwanamke akamind, kwa nini anipe dawa?
Akamaini.
Kwa nini asitupe hela tukanunue dawa?
Kwa nini asitoe hela?
Kumbe mnataka hela. Ndio vitu vingine ambavyo vikakasirisha Bigi akaamua kukatisha.
Vikaendelea.
Narudia ninavyoambiwa na wao, sio mimi.
Na watu. Sawa, umelikazia sana mzee wangu.
Haya. Narudia kwa sababu watu watakuja kusema Elmando ndo kasema.
Elmando ndo kasema yes.
Na niliona hiyo comment. Elmando ndo kasema. Vyote hivyo unavyoviona hivyo. Ndio maana nilisema naingia chimbo.
Inaingia chimbo.
Kuingia chimbo maana yake lazima nikapate taarifa kwenye watu ambao ni wa karibu na za uhakika.
Yes.
Kwa hiyo huku nimepata issue ambayo ilikuwa ni ya uhakika.
Yes.
Then huku nimepata issue ambayo ni ya uhakika.
Ya uhakika.
Nimeambiwa, sio kwamba mimi ndo nayatoa na nilikuwepo.
Yes, yes.
Ndio maana narudia kwa sababu nimeona comment watu wanaambia, naona mtu ana comment Elmando kasema.
Yes.
Nasema ndio kwa sababu nimeambiwa.
Umeambiwa yes. Kwa uchunguzi ambao umeufanya. Yes.
Yes.
Sawa mzee wangu, tumalize na hilo pengine limeisha na watakuwa wameelewa pia watazamaji pamoja na wananchi na wafuatiliaji pia.
Yeah. Yeah.
Ukipewa sekunde 30, nakupa sekunde 30 za kusema chochote kwa Juma Jux.
Juma Jux, he's a star bro.
Yes.
Kiukweli kwa mimi Juma Jux ameni surprise sana kwa mwaka 2025.
Yeah.
Nasubiri kuona 2026 itakuwaje. Yaani yes, ameanza vizuri of course, kashinda tuzo ya Afrima mwanangu, ni tuzo kubwa sana.
Na by the way ameanza vizuri. Yes.
Umeshaelewa? Tena sio tuzo vipi, ni tuzo ya Afrika Mashariki. Yaani yeye unaona wasanii wote hapa, yeye ndo, yani sasa yeye ndo msanii bora kwa tafasiri yake.
Yes. Yeah. Yeah.
So maana yake kaanza mwaka vizuri, asitu disappoint.
Yes.
Unaanza 2026, ile speed aliyokuwa nayo 25 lazima endelee nayo 20 ngapi?
20.
26. Asitu disappoint na watu ambao tayari tushamwamini.
Yes.
Ameshaanza kuchukua tuzo, amefanya mashow makubwa. Maana yake ni kwamba ana room pia kuboresha. Ajiulize tu swali moja Juma Jux. Why watu wengine wanaona kama alikuwa hastahili?
Yes.
Maana yake anahitaji kuwekeza nguvu kubwa zaidi kwenye muziki wake.
Kubwa zaidi. Yes.
Watu wengine wanaona alikuwa anastahili, wengine wanasema alikuwa hastahili.
Nastahili.
Maana yake ni kwamba ni green, yani ni kama red light kwamba yo bro kaza, ili mpaka siku watu waseme yo Juma Jux ana deserve.
Yes. Yes. Ana deserve kuwa pale.
Umeshaelewa? Kwa mimi alikuwa ana deserve kwa upande wangu.
Yes.
Kwa nani detail ambazo na uchunguzi wangu, Juma Jux 2025 alikuwa ana deserve, kafanya vitu vikubwa. Ukiondoa mambo ya ma event, katoa ngoma ambazo ni kubwa. Kwa mfano Ololufemi na Diamond ngoma kubwa, Go Design ngoma kubwa zina numbers nyingi.
Yes, kweli. The design.
Kwa maana yake ni kwamba na hakuna msanii ambaye ametoa ngoma kubwa ni maana ngoma mbili na pia katoa EP imekuwa kubwa sana. Kwa kwangu mimi alikuwa na deserve kabisa hiyo tuzo, wala no doubt.
Yes. Sawa mzee wangu, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Yeah, pamoja sana my brother, all the best mwanangu.
Yes.
Yeah, yeah.
Pamoja. Dua.